Yafqahu qawli.
Aha. Babu nahi anil qirani baina tamrataini wa nahwihima idha akala jama'atun illa biidhni rufqatihi. Huu ni mlango wa kukataza kukutanisha kati ya tende mbili na mfano wa tende mbili watakapokuwa kundi wanakula pamoja, ila kwa ruhusa ya mwenza wao. Umeelewa eh? Mlango wa kukataza kuchukua tende mbili au matonge mawili au vipande viwili vya nyama au ndizi mbili au sambusa mbili. Hapa ndio tende eh? Lakini mnakula pamoja, mfano kababu, basi kuleni moja moja, sio wenzio wanachukua moja moja, wewe unachukua mbili. Na mfano wa kitu kama hicho, kuna vitu havina idadi, mfano ugali, basi kama matonge yawe kiasi yanayofanana, isiwe tena ndo unahomola, wanajisemea Wazaramu, unapiga kipandikizi la tonge mpaka mdomo unashindwa kufunguka, na kama mdomo utaweza kufunguka, shingo inashindwa kupokea na kumeza. Haya yote ni kuonyesha adabu za kila kitu katika Uislamu. Basi mpaka kwenye kula pia yanazingatiwa hayo. Usiwe unajilialia tu kama nyama, ule kama mwanadamu. Sawa? Unakula na wenzio, inapitishwa tende, chukua moja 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 moja, zikibaki mtarudia tena moja moja moja. Sio wewe tena unachukua. Tunaonaga hata katika mashughuli inapitishwa nyama, basi mtu utaona anachukua kidali, paja, shingo, afu bado kipapatio, bado hicho kipapatio hicho, na wenzio shebago, acha hizo bana. Sawa? Aha. An Jabala ibn Sujaim qala asabana amu sana. Imepika hadithi kutoka kwa Jabala ibn Sujaim, Suhaim ndio Ibn Suhaim amesema ulitupata mwaka wa ukame. Mara nyingi ikija sana ni mwaka wa tabu. Am ni mwaka wa kawaida tu. Sawa eh? Ndio tofauti ya sana tu na nini na am. Sawa eh? Na ikija kwa mudhafu na mudhafu ilaihi kama hivyo ni taukidi kabisa kwamba mwaka wa njaa kabisa kabisa, mwaka wa ukame kweli kweli. Jadbun wa qahtun, sawa. Jadbun asabana amu sanatin, ulitupitia sisi na ukatufika mwaka wa ukame na njaa. Maabni Zubair, mimi pamoja na ndugu yangu Abdallah bin Zubair. Sawa. Basi kwa bahati nzuri, faruziqna tamran, tukapewa riziki na Mwenyezi Mungu ya tende. Sawa eh? Wa kana Abdullah bin Umara radhiyallahu anhuma yamurru bina wa nahnu naakulu, na alikuwa Abdallah bin Umar, Mwenyezi Mungu amwelee radhi, anatupitia ilhali sisi tunakula. Wau halia wa nahnu naakulu, wau ya hali, hali ya kuwa sisi tunakula, akawa anapita swahaba mwenzetu Abdallah bin Umar. Fayaqulu, akawa anasema La tuqarinu, msichukue mbili mbili, msichukue mbili mbili au tatu tatu. Fa inna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam anil iqrani naha, sawa, kwani hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kukutanisha tende mbili mbili. Thumma yaqulu, kisha akasema, illa an yasta'dhina ar-rajulu akhahu, ila atakapomruhusu mtu ndugu yake kufanya hivyo. Muttafaqun alayhi. Umeeleweka? Kama mwenzio kakwambia haya, pigana uwezavyo, changamka, lakini kama hajakuruhusu basi chukueni moja moja. Huo hapo ni mfano wa tende. Basi nyama, vipande vya halua, jelebi, wali, sawa, wahalumma jarra. Imeeleweka vizuri? Babu ma yaquluhu wa yafaluhu man yaakulu wala yashba'u, mlango wa maneno anayoyasema na vitendo anavyovifanya yule ambaye anakula na wala hashibi. Nini aseme, nini afanye? Kama kuna mtu anakula hashibi, nini solution katika maneno na vitendo? Raha ya kula nkushiba. Sasa unajikuta unakula, dawa yake nini? Sawa? Kuna kutoshiba na kutojishibisha. Kuna mtu yeye ashibi, labda maradhi au hali kama takazokuja ziona, lakini kuna mwingine akubali kushiba. Yani siku zote akubali hapa atakula, Kariakoo atakula, akija tena hapa atakula, yani kijacho mbele yeye anafanyaje? Hakubali kusema basi enough is enough, yeye anakula tu. Ingawa siku moja na mtu alipiga kelele, alikuwa anapiga wali umekolea nazi na maharage, kapiga kapiga mpaka kashiba ndi ndi ndi, kisha tumeshiba bwana. Nini? Kwa sababu ngoma haijaisha pale, nimeshiba bwana. Anasikitika kwa nini? Na harage bado lina nimeshiba. Huyo ajishibishi. Unataka kufika pahala unashiba. Na kushiba ni kukinai. Na sisi kila siku tunaambiwa na Uislamu namna na utaratibu mzuri wa kufanyaje, wa kula. Luqaimatun yuqimna bihi sulbahu, ni vijitonge tu ambavyo vitamsimamisha mtu uti wake wa mgongo. Thuluthun li ta'amin wa thuluthun li sharabin wa thuluthun li nafasi. Maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumbo lake aligawe sehemu tatu. Sehemu moja kwa ajili ya chakula, sehemu ya pili maji na vijuisi juisi, na sehemu ya tatu apate kupumua. Sio ulaji huo wa sehemu zote tatu unatia ugali tu, baada hapo huwezi kujua maji yataingia wapi na pumzi. Ndio utamwona mtu amekula afu akishamaliza kula yuko nimeshiba. Ulaji huu wa maradhi, ulaji huu lazima ukukosti tu, uchukue muda. Taanza miguu kuvimba, macho hayaoni, sukari, figo, Kula kiasi fadhili, na usile ila baada ya kuwa na njaa, sawa? Na wakati unakula usishibe, usile ila baada ya kuwa sasa nasikia njaa, kula. Na wakati unakula chakula pale unakiona kitamu kabisa, acha. Huo ndio ulaji wa afya. Hebu Walidi nitizame, can you do that? Unaweza kupambana hivyo? Kwanza unakaa mpaka usikie tumbo unaanza kulewa hivi, kunyong'onyea, Unalegea. Njaa manake inalegeza njaa.
Shibe inalevya, vitu viwili tofauti. Njaa inakulegeza, inakuvunja vunja, lakini shibe inalevya, unakuja kulewa, unajikuta sasa unalala, kwa sababu ukiwa na njaa huwezi kulala, lakini ukishiba ndio dalili yake kubwa hii. Kwa hiyo pale umelegea pale, kula kidogo ili usisinzie. Ukila sana, ukipiga kweli kweli nguna, ukija hapa darasani ndio ugali ule, sawa. Huo ndio ulaji tulioambiwa na Mtume swalla sallam, nahnu qaumun la naakulu hatta najua wa idha akalna, sisi ni watu hatuli ila tutakapokuwa na njaa, sawa sawa. Na pale tunapokula hatushibi, maanake hatuli mpaka tukashiba. Sio maana hatushibi tunakula tu, tunakula tu, tuna. Sawa bwana. An Wahshiyin ibn Harb radhiyallahu anhu, imepekewa hadithi kutoka kwa Wahshi ibn Harbi, Mwenyezi Mungu amwelee radhi, anna ashaba Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qalu ya Rasulallah, kwamba sahaba zake Mtume sallallahu alaihi wasallam walisema, ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, we inna naakulu, sisi twala, wala nashba, wala hatushibi. Kula, alhamdulillah, Mungu anaturuzuku na tunakula, lakini tunajikuta kama tu wagonjwa, tunakula tu haifiki pahala tukashiba. Sawa. Qal, Mtume akawajibu kwa kusema, fala'allakum taftariquna, huenda nyinyi mnakula mmoja mmoja, hamli pamoja. Sawa. Qalu, wakasema naam, ni kweli, ndio, kila mmoja anakula katika disposable yake, katika kisahani chake na sinia yake. Qala, akasema Mtume, fajtamiu ala taamikum, kusanyikeni katika chakula chenu, wadhkuru smallahi, na mtajeni Mwenyezi Mungu kwa kusema bismillahi, yubarak lakum fihi, mtabarikiwa ndani, mtabarikiwa kwenye chakula chenu, mtashiba. Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha sunna adhim katika kula, kwamba mnatakiwa tule pamoja, chakula tuchanganye. Chakula tufanyaje? Siku hizi shaharibika hiyo, kila mmoja analetewa sahani yake, ndio ya sababu ya tushibi chakula. Hasa sisi hata wakati twazaliwa na tunalelewa majumbani, si kwamba nyumba moja tu, zaidi ya nyumba 10 chakula kinawekwa pamoja, mpaka nyumba 20. Siku za kawaida hiyo. Na zamani watu walikuwa kila mchana kidogo na usiku. Basi kile cha usiku watu wote washarudi, wa mashamba washarudi, wa makazini washa, wa mashule na madarisi washa, watu wamekusanyika kama kijiji hivi mtaani hapo hapo, vinatolewa chakula basi vyote. Hao wengine wanaita mihogo, wengine wanaita ndizi, wengine wanaita wali, wale wanaita samaki, wale wanaita, vinawekwa vyakula, vinaliwa havishi. Wanakuja mpaka wapita njia nao wanakula, havishi, vinabakizwa, kesho watu wanaamka navyo, na vyakula vya kawaida tu. Nyoyo zao zimekusanyika pamoja kwa misdaki ya hadithi hii. Leo mambo hayo yameachwa. Nyumba moja tu, kila mtu anakula chumbani kwake, na huko chumbani kwake kila mmoja akatafuta kipembe chake. Vurugu wa chini ya uvungu yupo, alokimbilia juu ya kabati yupo, alokuwa nyuma ya kioo muziki asimwone yupo, anaochelewa kwamba watu wale waondoke, ili mradi wewe utaki ule mbele za watu, watavamia. Ndio hizi imekosekana. Chakula kipo, riziki ipo, lakini imekosekana ili neno la mwisho ili yubarak lakum fihi. Chakula kipo lakini imekosekana nini?
Nini? Baraka. Vyakula vipo, riziki zipo, lakini hakuna baraka. Kinyume cha baraka ndo vyakula vile vinageuka magonjwa. Sawa? Nendeni mkarudishe utaratibu huo. Uislamu unataka watu tule pamoja. Siku hizi bwana, mpaka mashughulini kila watu wana buffet. Inaitwa nini? Buffet. Buffet. Wewe kasinia hapo tena ile ya zamani ile watano watano. Jamani watu 11 11 inakuja plate. Kulikuwa na mtu zamani kabla hajaandaa anapandisha kanzu anaikunja hivi. Tunamuita referee. Haya haya 20 20. Sasa wewe weka tu 20 20 kwa plate pale mnashiba kwa misdaki ya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mmejitia uzungu, hamna baraka katika riziki zenu. Haya, naendelea mimi. Kwa hiyo ndio maana watu hawashibi. Babul amri bil akli min janibil khas'a wan nahyi anil akli min wasatiha. Mlango wa amri ya kula kando kando ya sinia na sahani, na mlango wa kukataza kula katikati ya sinia. Katika sinia sheria inakataza kula katikati, anatakiwa ule kando kando, na kando kando yenyewe ni ile sehemu yako. Kuna watu wanaudhi bwana, huku anapiga huku kwake, alafu anavuta na kwako tena na midole mipana, akifanya hivi kama hii skaveta inayochimba hapo chini, anajisogezea mpaka umuone kitu hiki, kula hapa hapa na yeye yale na yeye yale. Sasa mtindo huu mtakuwa mnakishambulia kile mpaka faje, nyinyi mnakwenda na yeye usimuwahi kule, una overlap. Kwani wewe umeambiwa hapo unachimba mtaro kingi, unaanzia huku, anzia hapa uende kule. Uislamu usemeni alhamdulillah. Hamna dini inayofundisha vitu hivyo, haipo dini hiyo inayofundisha ustaarabu huo. Kuna watu wanakula vibaya bwana, Allahu akbar. Alafu vile mpaka huko anaramba huko ni tia kofi moja tu. Tauroho hapa. Na kama mnacheka cheka kia mjaona hapo. Basi patikane vyakula vile visivyokatika kama vile tambi. Tambi wenyewe na tabu. Kama hujafundishwa kula tambi huwezi. Lazima uinyanyue hivyo ina. Basi utakuta mtu anakuwa kama ngamia, ana tia kofi. Ikate hapa hapa kidogo saizi yako. Wewe umeelewa? Na kwa nini mnahamanika kwenye kula? Hamjawahi kushangaa hapa mkikaa hapa sasa hivi mnalala. Lakini kiweka chakula hapa wote mko macho. Nini tofauti yake? Yaani hapa napiga na wewe unalala, wewe simama, lakini kwenye kula yaani nyinyi mtaniamsha mimi, amka wewe tupe chakula. Yaani kwenye kula watu wako faster sana. Nakumbuka wakati tuko Tanga tulienda maulidini. Sasa unafika pahala yule wenyeji wetu wanataka kujua waliokuja, wanaanza kapanda mtu kwenye memba anauliza, vipi watu wa Buguruni mpo? Tupo. Wapi mpo? Tupo. Wakaulizwa watu wa fulani huko. Sikitaji kijiji chenyewe huenda ndo kwenu. Lakini lugha yake mnaweza kujua wapi. Jamani wa kijiji fulani mpo? Sasa tipo tatijala. Yaani wanaulizwa juu ya uwepo wao wanataja na ya pili. Tupo hatujala. Tipo tipo tatijala bado tatijala. Yaani kula mko makini kabisa. Ngoja leo niwaulize, hivi nyie mnaishi ili mle au mnakula ili muishi?
Mmoja mmoja. Safari kwa ajaja leo. Safari mbona ueleweki bwana? Kibaka bwana, mara huku mara huko. Nini mpango wako? Hii bwana safari unakula ili uishi au unaishi ili ule? Unakula kidogo ili uishi. Basi kuna kundi kubwa la watu wanaishi ili, yani anaamka asubuhi hamu yake kula. Uko hujaelewa? Yani anaamka asubuhi kitu cha kwanza, vipi chai tayari uko? Mpaka uulizwe bwana, vipi unywe chai leo? Huo ndo sasa. Sawa? Naona mtu anatembea na mfuko na kila kitu. Kuna watu wanaswali bwana, mifuko yao imejaa kababu, sambusa. Hiyo lazima wakati wenzao wamesujudu utie uonje kidogo. Uroho gani huo bwana? Sawa? Basi Uislamu unafundisha ubinadamu. Sawa? Haya. Fihi qauluhu sallallahu alaihi wasallam, katika mlango huu alfahu yaudu ila albabi, Fihi, katika maelezo ya mlango huo, qauluhu sallallahu alayhi wasallam, linapatikana lile neno lake Mtume sallallahu alayhi wasallam alilolisema huko nyuma, wa kul mimma yalika, na kula sehemu inayokuelekea. Sawa? Muttafaqun alayhi kama sabaqa. Wa an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anin nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ilivyopokewa kutoka kwa Saidina Abdullah bin Abbas, Amesema albarakatu, baraka ya chakula, tanzilu wastal taami, ina teremka katikati ya chakula, yani min dhikri alhali wa iradatil mahali. Hapa imetajwa taam lakini inakusudiwa qas'a. Sawa sawa. Albarakatu, baraka, tanzilu, inateremka, wasta taami, katikati ya sehemu kinapowekwa chakula, sio katikati ya chakula. Fakulu min hafataihi, umeona? Basi kuleni kando kando yake ile sehemu ya chakula, sawa, katika sinia hiyo. Wala taakulu min wasatihi, na wala msile katikati, mtawaudhi wenzenu. Rawahu Abu Dauda wa Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahihun. Ili upate ile baraka ile, anzia huku huku kwako uende kati, usianzie pale kati. Wa an Abdullah bin nani Busrin radhiyallahu anhu qala kana linnabii sallallahu alaihi wasallam. Imepokea hadithi kutoka kwa Abdullah bin Busrin, Mwenyezi Mungu amwelee radhi, amenena alikuwa ana Mtume sallallahu alaihi wasallam, au Mtume alikuwa ana qas'atun, jisinia hilo, yuqalu laha, linaitwa sinia hilo algharrau, lenye kumelemeta. Alikuwa na sinia moja kubwa inaitwa al, wanasema kutokana na rangi yake. Yahmiluha arba'atu rijalin, linabebwa na watu wanne sinia hilo, watu wanne alikuwa nayo hiyo, sawa. Falamma adhau, anasema siku moja walipomaliza kuswali swala ya dhuha, wasajadu, walipofika wakati wa dhuha, falamma adhau, walipoingia wakati wa dhuha, wasajadu dhuha au dhaha, yote inakuja. Na wakaswali swala ya dhuha. Mnaijua hiyo? Mnaijua swala ya dhuha? Tumeielezea sana. Inaswaliwa wakati gani? Kama wakati huu tuliokuwepo hivi sasa, kabla ya ghurub, kabla ya zawal, kabla ya zawal, linapoinuka jua qadra rumhi, Kipindi hiki chote kinaitwa wakati wa nini? Ndio ile wadhuha wallaili idha saja. Kuna swala muhimu inaswaliwa ima rakaa ngapi? 2, mwisho 8. Unaswali rakaa mbili mbili. Ni swala bora sana, swala muhimu sana. Inatakiwa ukitoka hapa darasani hapa, kabla hujaingia darasa lingine, swali duha, au kabla hujakuja darasani wakati unakuwa tayari, sisi tunaanza saa 1 hapa, swali duha yako rakaa 2 au 4 au 6 au swala moja muhimu sana. Faida zake ni kubwa sana, tumezieleza mara chungu mzima. Sawa? Moja katika faida zake ni faida za kidunia tu, inakutengenezea wepesi wa maisha. Leo nakupa siri hiyo, eh? Usiache. Sisi wenzenu tumeizoea salatu duha. Sawa? Ile rakaa ya mwisho ile sijida yake, katika sijida ya rakaa baada ya kumaliza ile subhana rabbiyal ala wa bihamdihi mara tatu, sema ya basit ya basit ya mara 40 kila siku, hukosi hela. Kingi unashughulishwa na hela, hukosi riziki, mambo yako yanakuwa mepesi. Ya basit ya basit, fanya hivyo eh? Ukitoka hapa leo kaanze jambo hilo kwa nia ya kuswali swala ya dhuha, sawa? Sio kwa nia ya kupata hela. Basi falamma adhahau, walipoingia wakati wa dhuha, wasajadu dhuha au dhuha, yote inakuja eh? Na wakaswali rakaa zao za dhuha. Utiya bitilka alkasa, likaletwa lile jisinia la Mtume linaitwa algharra, sawa eh? Yani anakusudia waqad thurida fiha, na kimewekwa chakula cha tharidi. Tharidi ni nyama hiyo iliyochanganywa na tende eh? Chakula kizuri sana hicho. Basi faltafu alaiha, wakalizunguka lile sinia. Falamma kathuru jatha Rasulullah, walipozidi Mtume sallallahu alaihi wasallam akachutama, yani akakaa mkao wa kuchutama, sawa. Alikaa juu ya magoti yake, sawa, ndio jatha Rasulullah. Faqala arabiyu, akatokea mbedui mmoja akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma hadhihi aljilsa, mkao gani huu sasa unatukalia bwana wewe, mkao gani huu? Ma hadhihi aljilsa, mkao gani tena huu? Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kumjibu yule bwana, inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, ja'alani abdan karima, amenifinyanga na kunifanya mimi ni mja mkarimu. Walam yaj'alni jabbaran anida, na wala kunifanya jabari mpinzani. Kwa hiyo nakaa hivi ili nitoe nafasi na wengine wafanyaje, waingie. Sijiachi ule ukaaji ule kama umlokaa wenyewe wa tarabui. Mkaaji huo unachukua nafasi ya watu wawili mpaka watatu, lakini ukaaji ule wa kukalia goti moja na mguu mwingine ukasimamisha muundi, unatoa nafasi. Kwa nimekaa hivi, tushakuwa wengi hapa, wapate na wengine fa. Na ndio alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ukaaji wake kwenye kula, akai ile kujiachia kabisa. Maana ule ukaaji wa kujiachia inaonyesha sasa nataka nifanye kazi, nataka kufanya kazi. Yeye alikuwa anafanya, yani akitaka kula Mtume unaona kwamba sasa hivi atainuka ukaaji wake. Sasa hivi hakuwa ukaaji wa kujiachia, ni ukaaji wa kutaharaka, wa kukaa. Umeelewa Fadhili? Sio ule ukaaji kwamba sasa naanza. Umenifahamu? Ndio anamwambia bwana wewe kaa ule huu mkao, kwa sababu mimi Mungu amenifanya karimu, nitoe nafasi na wenzangu wafanyaje? Sio ile tena kama paka. Unajua paka ukimwekea mnofu anagombana na Hapana. Karibu bwana, unasogea naye fadhili mwenzio aingie mule wote. Zakaria amefanya hivyo? Baba, nenda kule bwana, kwa wewe kule kwa watatu, sisi tuko saba hapa, muingize hapo hapo. Bago bwana, uache mambo hayo. Sawa? Thumma qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, kisha akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, kulu min hawalaiha, kuleni kando kando yake. Wada'u dhur wataha, na acheni katikati yake. Na hii ikaja dhur au dhir, yani juu yake. Huko juu huko kwenye kichuguu huko msipambane, pambaneni huku pembeni pembeni, kwa juu yake huko acheni. Sawa? Jawabu, yubarak fiha, Mwenyezi Mungu atabariki hapa. Sawa? Rawahu Abu Daud bi isnadin jayyidin. Dhir au dhurwataha maana yake a'laha bikasri dhali wa dhammiha, kwa kisra ya dhali na dhumma yake. Umeelewa? Babu karahiyatil akli muttakia. Mlango wake huo. Huu ni mlango wa ukaraha wa kula kwa hali ya kuwa umejiachia, umeegemea. Sawa. An Abi Juhaifata Wahab ibn Abdillah radhiyallahu anhu, imepokea hadithi kutoka kwa Abu Juhaifa, jina lake ni Wahab ibn Abdillah, Mwenyezi Mungu amridhie. Qala, amenena, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallama, la akulu muttakia, mimi sili hali ya kutegemea, yani hali ya kuchegemea, sikai maana kuchegemea ardhini wala kiwambaza. Mtume alikuwa anakula yuko juu juu, ndio hii. Tumeelewana? Rawahu al-Bukhari. Qala al-Khattabi, amesema Imam Khattabi, al-muttaki'u huna, mwenye kutegemea hapa au kuchegemea hapa, huwa aljalisu mu'tamidan ala wita'i tahtahu. Sawa? Ni yule mwenye kukaa hali ya kuwa mwenye kutegemea juu ya mto au kitu chini yake, yani mwenye kukaa kwa matako yake mawili, ndio muttaki hapa. Imeeleweka? Qala wa arada annahu la yaqudu ala alwita'i walwasaidi, amekusudia hapa kwamba yeye Mtume sallallahu alaihi wasallama hakai juu ya tandiko. Zote maana moja, alwitai walwasaidi, nini hayo? Matandiko. Kafiili man yuridu al-ikthara min at-ta'ami, kama kitendo cha yule anayetaka kukithirisha kula. Mtu anayotaka kula kisawasawa, kama nilivyotoa mfano, hutafuta zulia akalitandika vizuri, akatafuta kijimto hivi, kisha akakaa, lete vyombo. Mtume hakutaka hivyo, hakuwa akikaa hivyo, bali yaquudu mustawfizan, bali alikuwa akikaa kwa kutaharaki taharaki, mustawfizan, ndio hakuwa akikaa chini kabisa, anasimamia mguu mmoja hivi yuwala. La mustautinan, sio mwenye kutuama, sio mwenye kutu, yani mwenye kutulizana kabisa. Wa yaakulu bulghatan, na anakula kidogo, yani vijitonge tonge. Hadha kalamu al-Khattabi, anafasiri ile la akulu muttakia. Wa ashara ghairuhu, na wakaelekeza wengine asiokuwa yeye katika maimamu juu ya maana ya hadithi hiyo, ila anna kwamba mwenye kutegemea hapo huwal mailu ala jambihi, ni yule mwenye kuegemea upande, mwenye kuegemea upande, kama hivyo alivyokaa bago hivi upande mmoja au hivi ala. Basi kwa maana zote mbili, Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye alikuwa anakula mustawfizan, Chini hayupo, pembeni hayupo, juu ndo anavyokula. Sio kama anatembea tembea, ule mkao wake unaona kama anataka kuondoka sasa hivi, kuonyesha kwamba mambo haya mimi sio shida zangu, sio? Ukimwita utamwona anakuwa huyu hataki aishi ili ale. Na watu wakubwa wengi walikuwa hivyo. Mara moja leo kupeni mfano hata wa mzee wangu hapa. Nilikuwa anaweza kukaa siku mbili sasa, unajua mimi sijala eh? Anakumbuka, yani anakula anamisi, sio? Yani kaamka asubuhi kisha kuwa na bajeti ya vitumbua, matango, una bajeti, yani una bajeti ya samaki mtu. Vipi unaondoka unatoa chaje kuhusu chakula? Yeye anatimka tu kamba alhadi unalala bwana. Utasimama hapa mpaka useme hiki nini. Tumeelewana? Na hivyo kwa mweupe utakuwa mwekundu. Kwa sababu kesho tunafunga madrasa, utasimama mpaka tufungue. Swali Mtume Muhammad. Walidi, umeelewa? Una bajeti ya kula sasa? Ah, unayo. Au kwa sababu umekosa? Mimi mwenzenu wanasafiri muzeni wa Malibago mpaka wananuna. Nasahau kabisa. Naweza kutoka hapa mpaka Songea naona watu wanaanza kuzungumza. Kwanza wanasema maneno alafu wanaimba kasida, kisha meza kasida wanaimba miziki ya kawaida. Ndio unajua hawa wana njaa hawa. Ah, jamani nisameheni. Au uongo uongo mzee Bago. Siku moja nitakupigana, mwambie wewe, mwambie wewe. Mwambie tunatoka Singida. Na bahati nzuri gari naendesha mimi. Mwambie sasa. Ha. Nishatoka kama chumu mpaka Dar es Salaam. Na watu wakina Sheikh Bago, nani wakina Boha. Wameshuka pale Kichangani wameelewa. Hawa. Mbona mimi safiri na wewe tena bwana. Nikamwambia nilikuwa na hamu ya kufika, sina hamu ya kula. Mtu unakula kila kituo. Yaani unaondoka hapo Magufuli unakula, ukifika Chalinze unakula, wapi tena? Morogoro, kila basi inaposimama wewe lazima utuudhi tu. Upitwi na hindi wala muhogo wa kuchemsha. Juzi kuna mtu kaona mastafeli. Mastafeli mazuri sana. Ambaye endesha gari bwana. Ah bwana, haya dawa unaumwa. Kaya sawa. Mpaka limeoza. Hakushuka yale. Limetupwa. Basi. Baba kumkumbusha mastafeli. Njaa mbaya sana. Siku moja pia tumetoka na mtu mmoja da alichukua mastafeli. Tulitoka Lushoto. Sasa unajua huko Lushoto huko kuna vitu vingi sana. Mastafeli, viazi, nanasi, mapeasi. Nikamwambia gari kwani inaenda kuishia hapo Mabibo. So
Kauli yake mwalimu anazipenda sana hizi.
eti hizi Mwalimu anazipenda tumchukulie hizi. Mimi sipendi watu namna ile. Mimi simpendi mtu anaosema sana, wala simpendi mtu anayekula, na wala simpendi mtu anayelala, wala mtu anayelalamika. Yaani vitu vinne hivyo. Ukikaa na mimi yule rafiki yangu sio unasema yani kaa kimya sana, fikiria sana. Na sio kila kitu kidogo nalalamika tu. Mimi nakufukuza. Mimi nishamshusha mtu kwenye gari. Toka naye asubuhi kama hivi anaanza kulalamika, nikamwambia huyu ngoja nitapata kituo sasa hivi. Nikafika pale Ubungo pale Riverside nikaweka gari. Shuka. Shuka. Vipi ustazi? Nikamwambia mimi sitembei na mtu aliyojiumba. Natembea na mtu aliyoumbwa na Mungu. Mtu aliyojiumba ndo wewe. Ndio kwanza tunaamka tunatafuta riziki, unaanza watoto, sijui nimewachaje. Shuka, nenda kwa wanao. Niache mimi nikafanye kazi zangu. Yeye fikiri mza nimemshusha. Amini ukikaa na mimi kulalamika, hata ukitukanwa mimi nataka ucheke. Kwa nakutukana wewe mcheke tu. Si mtakutana kwa Ngae, unamjua Ngae? Subhanahu wa ta'ala. Mtu anakutukana alafu na wewe unakasirika. Mwache aparamie mizigo yako. Maana unao mizigo mibovu bovu. Ukienda kule wanakutana naye yote.
Mimi ukinitukana nacheka, silalamiki. Kana wewe nataka uwe kama hivyo. Ukiwa unalalamika mbele yangu mimi, urafiki mimi na wewe tunapingua. Na kusema sema sana na kulalalala na kula kula sana. Mtu unakuja umejaa mwili wako maandazi. Ukitizama, yaani unajua kuna mtu unaona kipele hichi hapa cha andazi, kipele hichi hapa cha kitunguu, hivi hivi jipu jipu hivi. Maradhi ya kula hayo. Mna majipu, usipate majipu vipi? Upiti na stafeli wala korosho. Kwa sababu korosho, karanga ni kitu hichi. Au unasemaje? Bwana, hizo karanga nzuri sana hizo. Hindi la kuchemsha na la kuchoma. Utaona mtu ana hindi la kuchoma huko na kwa nini bwana? Tunaendelea. Wapi? Wa an Anas radhiyallahu anhu qal. Sawa? Na imepokewa kutoka kwa Anas, Mwenyezi Mungu amwele radhi, amesema raaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mbele ipo jalisa eh? Nimemuona Mtume sallallahu alaihi wasallam hali ya kuwa ni mwenye kukaa muqiyan, hali ya kuchutama, amekaa hali ya kuchutama. Yaakulu tamran, anakula tende. Hapa kuna maana mbili kubwa. Maana ya kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam hajawahi kula hali ya kuwa amesimama. Maana ya pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam hata tende aliyeheshimu kwete kula, alikaa chini. Tende tu, lakini kaika akala chini, ule ukaaji wake ule wa kuchutama, akala tende hiyo akaondoka. Wewe utakuwa unakula chungwa kuna unatembea, muogo huku unatembea. Basi kuna mijitu mizima tu, mtu mzima kabisa na kofia yake na ndevu kama zangu, anakula koni huku anakuja. Hana murua wewe mtu. Kula ni kitu cha stara pia. Sawa? Tafuta sehemu, weka kitako chako, kaa. Piga koni yako vizuri na hiyo askrimu yako, kisha ondoka. Lakini jitu linatoka kule kwa Ibrahimu wasome kule, linatafuna askrimu mpaka huko. Vipi? Naenda kuswali hapo. Swala gani? Ya kula njiani. Paka ng'ombe bwana. Sawa? Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hata tende aliheshimu, alikalia ule mkao wake, hakula akisimama, hakula akitembea, eh? Mmenielewa watu wangu? Al-muqi huwa alladhi yulsiqu aliyataihi bil ardi wa yusibu saqaihi. Umeona eh? Muqi ni yule ambaye kwamba anagusanisha makaadi yake ardhini, lakini anasimamisha miundi yake. Sawa eh? Amekaa hivi miguu ikawa imesimama. Sallallahu alaihi wasallam. Babu istihbabi, huu ni mlango wa usuna al-akli bi thalathi asabi, kula kwa vidole vitatu. Wastihbabi la'qil asabi, na usuna wa kuramba vidole. Wa karahati mashiha qabla laqiha, na mlango wa ukaraha wa kuvifuta hivyo vidole kabla ya kuviramba. Wastihbabi la'qil qas'a, na usuna wa kuramba sahani. Wa akhdhi luqmati allati tasqutu minhu, na kuokota tonge lilomwanguka. Wa akliha, na kulila. Wa jawazi mashiha, na kujuzu kulipangusa hilo tonge baada laqi, sawa, baada ya kuliramba. Bisaidi walqadami, sawa, kwa kiganja au mguu wa ghairiha. Yani iko sunna ya kulipangusa tonge kwa mkono, kuondosha lile loanguka, au kulifuta kwenye mguu. Unaweza kuwa na uchafu eh? Ndio dawa hizo. Ndio maana maradhi watu wa zamani hawakupata yale maradhi makubwa. Wenyewe wanakwambia kula chakula kilichoanguka chini Ni sababu ya wewe kulindwa kupatwa na yale maradhi makubwa makubwa yenye kuambukiza na yasiyoambukiza. Maradhi kama wazimu, sukari. Kuna maradhi yakitajwa maradhi hayo ni basi dawa yake, miongoni mwa dawa zake wanakwambia salafu na saleh warasikhuna fil ilmi ni kuokota chakula kilichoanguka chini ukala. Leo hii la na uzungu tuliokuwa nao, unaonaje, inawezekana? Yaani kikianguka chakula bakteria hao basi wako mpaka kwenye carpet. Abdallah Mtume huyu hapa eh? Allahumma salli. An Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha akala ahadukum ta'aman, atakapokula mmoja wenu chakula, fala yamsah asabi'ahu, asivipanguse vidole vyake, hata yal'aqaha, mpaka avirambe yeye mwenyewe, au yul'iqaha, au avirambishe kwa mtu mwingine, kisha ndo aoshe mkono. Unaona mmecheka hapo, unaogopa kurambishwa? Ramba tu wenzenu, tumepata faida. Sasa mtu mwenyewe anakurambisha nani sasa? Yeye mwenyewe kutwa anajisugua pua namna hii. Sunna hiyo eh? Usifute mkono wako kwa kitambaa au kwa maji kabla hujavaje, hujaramba vile vidole. Unaona tabu wewe Fadhili, ah. Na wewe tena ramba, usio na wasiwasi. Sisi tumerambishwa na wazee wetu. Hapa inaonekana kabisa kuna kitu kinaitwa nini? Baraka. Kuna wale wanaopinga baraka, hizi hapa baraka anazisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio sisi haka. Maana kutwa kutusema sema tu, mmecharuka na hasira zenu, mnaamka off, mnaita nini, off mood, basi mnatuparamia. Kurambishana vidole. Tena hadithi imewekea Abdullah ibn Abbasi, alafu kule chini muttafaqun. Idha akala ahadukum ta'aman, atakapokula mmoja wenu chakula, fala yamsah asabi'ahu, asiipanguse vidole vyake kwa maji au kwa kitambaa au kwa tishu, hata yal'aqaha, mpaka avirambe kwanza yeye mwenyewe, au yul'iqaha, au avirambishe. Hii pia unaambiwa wewe kama baba, penda kuramba vidole vyako au kuwarambisha watoto wako wapate baraka na burani zako, au shehe kwa wanafunzi wako, mume kwa mkeo, mke kwa mumeo, wale mnaokula pamoja, rafiki kwa rafiki yake. Mbona mnacheka cheka? Hamwezi kurambishana vidole? Nani anaweza kuramba kidole cha mwenzie hapa? Mikono juu. Mnampinga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mnajuana eh? Bado na mtu wenyewe unamuona kutwa na kuna kwapa. Alafu bwana bwana. Fadhili vipi? Sultani za kukurambisha vidole? Mbona unamtizama kwa sultani kwa mjui? Basi bwana, mimi mwenyewe nitaramba vidole vya babu. Sawa, tumsalie Mtume Muhammad. Mafundisho ya dini hayo eh? Kwani kikubwa hapa kinachofundishwa nini? Achilia mbali baraka, lakini ule umoja wa moyo, mapenzi eh? Kitu kimoja tu wote. Hapa yote tunafundishwa kuwa kitu hiki, hakuna mtu kujiona bora. La fadla li arabiyin wala ala ajamiyin wala ajamiyin ala arabiyin. Kullukum sawa, kullukum kitu kimoja katika mahaba, sio usawasawa katika daraja, daraja tofauti. Mwenyezi Mungu kila mmoja amempa daraja yake. Nyinyi mnaweza kuwa mna daraja juu kunishinda mimi, na mimi naweza kuwa na daraja juu kuwashinda nyie. Hicho kitu kingine Mungu anapanga, warabuka yakhluqu ma yashau, lakini katika mshikamano na kwenda pamoja ni kitu hiki kimoja.
Mathalul mu'minina fi tawadihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathalil jasadi idha ishtaka minhum udhun tadaa sairul jasadi bil humma wasahar. Hadithi ni hiyo. Mathalul mu'minina fi, mfano wa waumini, fi tawadihim, unaona musharaka huu tawad, sio katika kupendana kwao, huyu anampenda huyu na huyu anampenda huyu, watarahumihim, na kuhurumiana, sawa, wataatufihim, na kusikitikiana, vitu vitatu, kamathal jasadi wahid. Hiyo ndio inakwenda mpaka mtu anakufa, bado unampenda, bado unamhurumia, bado unamsikitikia wakati wote tu. Mwenyezi Mungu ajalie katika hao. Kwa nini? Kwa sababu mpendani, hamwezi kurambishana vidole hivyo. Sasa imefika pahala hata watu, mtu kwa mkewe anaona tabu kumrambisha kidole, akapiga mswaki kwanza. Sawa? Haya. Milango haya. Ehe. Unaitwa kukarambe vidole. Wa an Ka'b ibn Malik radhiyallahu anhu qala ra'aytu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ka'b ibn Malik, Mungu amridhie, amesema ra'aytu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nimemuona Mtume sallallahu alaihi wasallama, yaakulu bi thalathi asabi'a, anakula kwa zidole zitatu, kwa vyanda vitatu. Tafsiri la kule vyanda, vyanda unajua eh? Ndio vidole, kimoja chanda. Anakula kwa vidole vitatu. Fa idha faragha, atakapomaliza kula, laiqaha, anaviramba kwa mlimi wake. Rawahu Muslim. Sawa. Wa an Jabir radhiyallahu anhu, na imepokewa hadithi kutoka kwa Jabir, Mwenyezi Mungu amwele radhi, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amara bilakil asabi'i, ameamrisha kurambwa vidole au vyanda, wa sahfa, na sahani au sinia. Wakala, na akasema, innakum, hakika nyinyi, la taduruna, hamjui, fi ayi taamikumul baraka. Ipo hiyo katika chakula chenu kipi chenye baraka, hamjui. Inawezekana hiki unachokifuta kabla ya kukiramba ndio chenye baraka. Kwa hiyo hakikisha vidole vyako kabla hujavinawisha na kuvifuta, ramba kingi vingie mdomoni na tumboni. Na unawezekana ukakiacha kile cha kwenye sahani, kumbe ndio kile chenye baraka yako. Ramba na kile, mkono wako uwe safi, una meza na sahani yako iwe safi iwe, kisha sasa alete maji hapa. Kwa hiyo unaosha chombo, unaosha sio kile chakula. Umeelewa falsafa ya Mtume? Hii kuramba vidole anataka saa nyingine hiyo punje unayotaka kuifuta na kuiosha ndio yenye baraka yako. Yale ulokula ni makapi matupu. Umeeleweka? Wa anhu, na kutoka kwake huyo Jabir, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam qala, amesema, idha waqa'at luqmatu ahadikum, litakapoanguka tonge la mmoja wenu, faliyakhudhha, na alichukue, faliyumit, na apanguse, makana biha min adha, kilichopatikana katika takataka, kisha waliyakulha, na alile. Sawa. Wala yadaaha lishaitan, na wala asiliache pale chini kwa ajili ya shetani, atalila. Wala yamsaha yadahu, na wala asipanguse mkono wake, bilmindili, kwa tishu au kwa kitambaa, hata yalaka asabiahu, mpaka avirambe vidole vyake. Fa innahu, kwa sababu huyo mwenzenu, la yadiri, hajui, fi ayi taamihi albarakatu, katika kipi kwenye chakula chake chenye baraka. Umeeleweka? Wa anhu, na kutoka kwake huyo Jabir, anna Rasulullah, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam qala, amesema, inna shaitana, hakika shaitani jamani, yahdhuru ahadakum, anamhudhuria mmoja wenu, inda kulli shay'in, katika kila kitu, min sha'nihi, katika mambo yake. Shetani anashiriki na wewe katika kila kitu katika mambo yako. Hatta yahdhurahu, mpaka anamhudhuria yeye, inda taamihi, mbele ya chakula chake. Ukiweka chakula naye kaja. Sawa eh?
Anakuja pale kufanya nini? Liyulhihi an dhikrillahi ta'ala, ili ampumbaze aache kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, asiseme bismillah, asifanye chochote. Tumeelewana eh? Fa idha faragha, na anapomaliza kula, faliyumit ma kana biha min adha, ndio eh? Au sivyo? Nimeruka. Fa idha saqatat luqmatu ahadikum, litakapoanguka tonge la mmoja wenu, faliyakhudha, na alichukue. Faliyumit ma kana biha min adha, na apanguse kilichopatikana kwenye hilo tonge katika takataka. Thumma liyakulha, kisha alile. Wala yadaa li shaitani, na wala asimwachie shetani. Sawa. Fa idha faragha, na atakapomaliza kula, faliyumit ma kana biha min adha, ndio eh? Na awamna basi ziko mbili eh? Mimi kwangu naona kama chapa chapa hivi. Hebu endelea.
Fa idha faragha falyal'aq asabi'ahu fa innahu la yadri fi ayyi ta'amihi albaraka.
Basi kuna kipande hapa kimerudia kwangu. Fa idha faragha, na atakapomaliza kula, faliyalaka asabiahu, ndio eh? Na virambe vidole vyake. Fa innahu la yadri fi ayi ta'amihi takunu albaraka, ndio eh? Kwa kina yeye hajui ni katika kipi kwenye chakula chake kinakuwa na baraka. Rawa Muslim. Sawa. Wa an Anas radhiyallahu anhu, na imepokewa hadithi kutoka kwa Anas, Mwenyezi Mungu amwelee radhi, qala, amesema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha akala ta'aman, anapokula chakula cha aina yoyote, laika asabi'ahu, ndio eh? Uviramba vidole vyake, athalatha, mara tatu, manake mara tatu tatu eh? Maana yake mpaka hakikishe hakuna kilichobaki kwenye punje. Wakala, na akasema, idha saqatat luqmatu ahadikum, litakapoanguka tonge la mmoja wenu, faliyumit anha aladha, alipanguse takataka, waliyakulha, na alile, wala yadaa li shaitan, na wala simwachie nani. Wa amarana, na aka tuamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam an nasluta alqas'ata, kuramba kwa ulimi, kwa vidole, kuramba kwa vidole, ile asult ni ile yeah. Sawa eh? Kuramba kwa vidole sahani zetu. Wakala, na akasema, innakum la taduruna fi ayi ta'amikumul baraka, hakika ninyi hamjui katika kipi kwenye chakula chenu chenye baraka. Rawahu Muslim. Sawa. Wa an Sa'id ibn al-Harith annahu sa'ala Jabir radhiyallahu anhu anil wudu'i mimma massat an-naru. Imepokewa hadithi kutoka kwa Sa'id ibn al-Harith kwamba yeye alimuuliza Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu kuhusiana na kutawadha baada ya kula chakula kilichoguswa na moto. Mimma massatin naru, yani baada ya kula chakula kilichopikwa na moto, kuna udhu kama vyakula tulavyo sisi eh? Wakala, akasema la kad kunna zamana nabii, hapana, hatukuwa tukitawadha. Sawa eh? Tulikuwa sisi katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, la najidu mithla dhalika, mbele taami illa qalila eh? Hatupati mfano wa hivyo katika chakula isipokuwa kidogo. Mara nyingi sisi hatukuwa tukila vyakula vilivyo pikwa pikwa, tukila tende, zabibu, sawa eh? Ila kidogo labda nyama hivi, sababu hakuwa na vyakula maskini, hawakuwa wakipika pika, sawa eh? Fa idha nahnu wajadnahu, na ikiwa sisi tumevipata vyakula kama hivyo, sawa eh? Vilivyopikwa, lam yakun lana manadilu, hatukuwa na viakufana wa sawaidana, isipokuwa viganja vyetu na mikono yetu tu, wa akdamana, na miguu yetu. Thumma nusalli wala natawadha, kisha tunaswali na wala hatukuwa tunatawadha. Yani hatukuwa tunatawadha maksusi kwa sababu ya kula vyakula vilivyopikwa. Hawakuwa na maana kwamba wanaswali pasi na udhu eh?
Yani hawakuwa na desturi maalum ya kwamba tunakula vyakula vya udhu kwa vya vilivyopikwa, baada hapo tukafanyaje? Tumeelewana eh? Yani thumma nusalli, kisha tunaswali kwa udhu wetu ule ule. Wala natawadha, wala hatutawadhi kwa sababu ya chakula cha moto. Kingi, umeelewa? Rawahu al-Bukhari, Allahu wa rasuluhu a'lam. Lakini kuna baadhi ya kitiba tiba unatakiwa baada ya kula chakula cha moto usiende kuoga. Tutaielezea siku nyingine eh? Yani pale pale umetoka kula, pale pale umekwenda kiafya inasumbua. Rabbana fa'ana bima 'allamtana
وعلمنا الذي ينفعنا رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا وعلى الكفر أنثى وذكر. رب وافقنا ووافقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل حلالا دائما وأخلا أتقياء نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا أصلح لنا كل شؤون وأقرنا بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر استر أنت أكرم ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء، لكتاب فيه للناس شفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب المصابيح الغرى، على ما سري وأخفى مستجيب دعواتي. ربي فهمنا علوما لرسول الله واحلل عنا المشكلات. من هذا العلم وذاكره صلحت دنياه وآخرته، فأدم للعلم مذاكرة، فحياة العلم مذاكرة، وحياة القلب مجالسه، وخراب القلب مهاجرة، ويموت العلم إذا اندرست، وعفت في الناس مدارسة، ومياه العلم بها انطفأت نيران الجهل وعائلة، ومداد كتابته
batihi wararat bidami shuhada
موازنة، فالعلم مزيته ارتفعت، ودليل الخير
maziyatuhu